Unavuma kwa wababa hauna majibu. Mwanamke anakwenda kukopa kausha damu, hamshirikishi mme wake. Huo nao ni upepo kwa wababa unavuma mbisho. Imeinuka jaribu ambalo baba hawezi kutatua. Na wewe babu unayenisikiliza siku ya leo, mpe Yesu maisha, atatengeneza hilo jaribu, litaondolewa, kwa sababu atamfanya mke wako kuwa kiumbe kipya, ya kale yatapita, hatakopa tena, na akitaka kukopa atakushirikisha. Na Mungu wa mbingu na nchi aishivyo, wamama, Mungu atusaidie. Sisi wamama tumeyabeba majukumu kuzidi hata wababa. Nafasi ya mama ni bega, lakini baba ni kichwa. Leo hii baba amekuwa bega na mama amekuwa kichwa. Wababa hawana amani kwenye maisha yao, hawana amani kwenye ndoa zao. Mwanamke unayenisikiliza, rudi kwenye nafasi yako, wewe ni bega. Mpe baba nafasi yake, yeye ni kichwa cha familia. Lakini baba ana uwezo mkubwa sana akimwendea Yesu vilivyo, akambeba Yesu vilivyo, akaachana na mambo mengine ambayo yanamchelewesha. Wa baba tuna mambo mengine yanafanya wanawake waachane na kuamini wa baba, kwa sababu wa baba na wenyewe hawaeleweki. Anakwenda kwenye nyumba ndogo na baba mama mwingine hajui, na unashangaa mwanaume haleti hata matumizi. Kwa nini mwanamke asikope? Huo ni upepo unavuma sana kwa wanandoa. Hiyo ni zoruba inavuma sana. Wababa wengi wamewaacha wake zao kwa sababu wanawake wamepoteza uaminifu. Wamama wengi wametelekezwa na watoto kwa sababu ya jeuri. Mama unayenisikiliza asubuhi ya leo, geuka, toka hapo ulipo kwenye makutano, toka kwenye makutano. Chukua Yesu wa thamani maishani mwako, atakusaidia. Na kabla yoyote Yesu hajafanya chochote, mwite, atakusaidia. Kabla Yesu hajalala kwenye shetru, muite, ataitika. Kama wanafunzi walimuita, Yesu aliitika, aliinuka akakemea upepo wa mbisho na zoruba, ikatii na bahari ikawa shwari.